Vidogo, watume watoto wakaazime vyombo kwa majirani, wakaazime majaba, wakaazime magudulia, wakaazime mapipa, wakaazime ndoo na vidumu vyote. Akatuma watoto wakajaza midumu kila namna pale uwanjani. Mtumishi akamwambia iko tayari, akasema iko tayari. Akamwambia anza kumimina mafuta. Mafuta yakajaa madumu na madumu na madumu na madumu. Vyombo vilipoisha na mafuta yakakata. Akamwambia sasa tatizo lako limekwisha. Umekuwa muuza mafuta sasa. Kauze mafuta, lipa madeni, uwe na amani, uishi maisha ya utajirisho. Muujiza sio muujiza? Sasa watu wa Mungu, tunaposema muujiza, hiyo ndio miujiza. Unaitamani ya namna hiyo? Umeshawahi kukutana nayo? Yaani kwa mfano hivi Richard wewe tu na 10,000. Hapo mwambie Mungu, yani hapa nimekwama, sina kitu chochote. Roho Mungu akasema hiyo 10,000 weka mkono juu yake. Omba. Omba, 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 omba. Ukija kufunua hivi milioni 1. Utakimbia. Eh? Eh? Ndio maana tumejifunza asubuhi kwamba jamani, kuna vitu vingine tunakosa miujiza kwa sababu hivyo miujiza hiyo ni ya hapa. Wewe neno la Mungu liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameshakutana na muujiza, hebu muujiza, yani muujiza wa kihivyo wa Elisha namna, hebu atupe mfano. Mtu ambaye amekutana na muujiza. Eh? Muujiza wa kihivyo, hatutaki miujiza kwamba nilienda basi kumbe chips si nini nini. Muujiza kweli ambao mkono wa Mungu, yani bila mkono wa Mungu na wewe mwenyewe huna maelezo ya kueleza kwamba hivi ilikuwa kuwaje. Ilikuwa kuwaje mpaka kitu hiki kimetokea? Yani ilikuwa kuwaje? Akili yako inafika mwisho. Uchumi unafika mwisho, siasa inafika mwisho, yani maarifa yote yanafika mwisho, inabakia huyu ni Mungu tu. Yaani unafika mahali unasema huyu ni nani? Ni Mungu tu. Huo ndio miujiza, hiyo ndio miracle, hiyo ndio supernatural miracle. Halo, mwambie jirani yako, muujiza ninaotaka supernatural, supernatural from God himself. Supernatural. Sio utoke hapa, oh, nimeenda nikamkuta Elida pale, nikamwambia hapa nimekwama, niazime 20,000, Elida akaniazima 20,000. Muujiza alikuwa nazo ndani. Kisiwepo kitu chochote ambacho kinafanikishwa kwa uwezo wa mwanadamu. Usiwepo uwezo wowote ambao ndani ya uwezo wako unaweza kufanya. Kusonga ugali sio muujiza. Maji unayo, moto unao, sufuria unayo, kusonga unajua umetokea ugali, si kwa nguvu zako. Au unataka ukibandika pale Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, songa ugali, ndio inapokuwa. Kuna vitu vingine tumepewa sisi wenyewe vya kufanya. Na ndio maana kanisa watu wengine wanachanganyikiwa, watu waliookoka kwamba namsubiri Bwana. Unamsubiri Bwana wakati kulima, Bwana atakuja, utakuta Mungu ameshika jembe analima shamba. Wewe. Eh? Watu hawataki kufanya kazi, wanasema namsubiri Bwana muujiza. Nani kakwambia? Miujiza ni yale mambo ambayo wewe huwezi kufanya kwa namna yoyote ile. Kwa pesa yako, kwa akili yako, kwa maarifa yako, kwa cheo chako, haiwezekani. Ni Mungu peke yake. Supernatural. Yaani inatokana na uwezo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu anasema anataka atufundishe sasa maombi yanayoleta hizo supernatural natural. Yaani asubuhi supernatural, mchana supernatural, jioni supernatural, usiku supernatural, mpaka mwenyewe unakuwa I'm a miracle. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapendaga wa Nigeria saa nyingine. Eh? Wanasema mimi ni nani? Ni miracle. Si ndio? Wanasema yeye ni miracle. Yaani asubuhi ni miracle, mchana miracle, jioni miracle, usiku miracle, kila dakika miracle miracle. Si ndio? Sasa mimi na wewe, Roho Mtakatifu ameangalia kanisa katika nyakati hizi, anasema anataka kutufundisha maombi hayo ili tuwe na hizo miracle miracle. Ndio maana hapa mzee wa kanisa mpaka anabembeleza, jamani, mwenye ushuhuda. Mwenye ushuhuda, maana ushuhuda ni miracle, si ndio? Kuja kushuhudia hapa ni miracle, si ndio? Ndivyo vitu vinavyotakiwa, na hiyo ni haki ya mwanadamu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tumesema usipokuwa na neno la Mungu, shetani anakuona mshamba. Tuko pamoja? Anakuona mshamba.
Kwa hiyo kama hupati miujiza umeokoka bado ni poti zote unazozijua ngumu ngumu zote mpaka za Marekani nimeenda, lakini ule ushamba haukufanya nini? Haukurudia. Lakini kama unaficha ushamba utakukuta kila siku ule ule. Nani anataka leo kuachilia ushamba? Kukosa miracle ni ushamba. Tumwambie ukweli, Roho Mtakatifu nifundishe. Kama yapo maombi kweli ya kuona miracles katika maisha yangu, leo nifundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Haya, tumeshajua miracle ni nini, tumeshajua muujiza ni nini, si ndio? Toka siku tulivyojifunza hatujaomba.